Good morning, good morning again wana Solution City. Habari za asubuhi. Leo ni asubuhi nyingine nitaendelea kuzungumzia changamoto zile zile za mgongo. Wiki hii ni mgongo tu. Baada ya kujua mgongo, kujua dalili zake na madhara yanayokuta. Sasa leo nitaongelea dalili moja ambayo pia ni madhara yake ya maumivu ya mgongo ambayo ni ganzi miguuni pamoja na miguu kuwaka moto. Dalili hii inawakumba watu wengi wenye changamoto ya mgongo ambayo ina muda mrefu au ambao wameipata kutokana na compression. Uti wa mgongo ni moja kati ya kiungo ambacho kinamsaidia binadamu kusimama vizuri, lakini pia ndo ambacho kinapitisha taarifa kupitia mishipa ya fahamu ambayo inatokea kwenye ubongo kuja sehemu nyingine za mwili kama miguuni. Sasa kutokana na kukandamizwa kwa mishipa ya fahamu kupitia diski kupasuka au mifupa kusagana, ndio inapelekea mtu anaanza kupata hii shida sasa. Na kama hujafuatilia vipindi vilivyo nyuma ili uelewe vizuri, unatakiwa ufuatilie na usisahau ku like, subscribe na kushare ili uelewe vizuri na wenzako. Sasa dalili hii inamkuta mtu pale baada ya diski kupasuka zikakandamiza mishipa ya fahamu na anaanza kupata dalili hizi. Manake kukandamiza ni kana kwamba ni kama mguu ufungwe na kamba, mtu ataanza kupata ganzi kwenye ule mguu, kwa kamba damu haifiki vizuri. Vivyo hivyo baada ya zile mishipa za fahamu kukandamizwa na zile diski zilizopasuka au mifupa kusagana, ndio inapelekea mtu anaanza kupata dalili za miguu kuwaka moto pamoja na ganzi. Hii ni dalili mbaya kwa sababu mtu anapokaa nayo muda mrefu anaweza kupata madhara ya kuparalyze, paralysis tunaita. Na ni mbaya sana kwa sababu ile mishipa ya fahamu inapokaa muda mrefu imekandamizwa, inashindwa kujitegemea na muda mwingine inashindwa kupona kabisa kutoka kwenye ile hali. Sasa ukitaka kupata tiba juu ya changamoto hii na isijirudie ya kupata ganzi mikononi na miguuni na miguu kuwaka moto, unaweza ukakomenti namba yako hapa au ukanipigia simu kutokana na namba zinazoonekana chini hapa ili niweze kuwasiliana wewe na kukusaidia. Kumbuka, ili utibu tatizo lazima ufahamu chanzo. Sasa unabidi kutibu tatizo, inabidi uanze na chanzo. Linda afya yako na Solution City. Ni mimi Dr_Evitus. Asante.